Mtazamaji, watu wawili kati ya watu 10 katika eneo bunge la Butula kaunti ya Busia hasa ambao ni wakongwe wanaugua ugonjwa wa shinikizo la damu na kisukari, huku ikibainika kuwa wengi wao hukosa kupata vipimo kwa wakati unaohitajika, jambo ambalo limechangia pakubwa sana wengi wao kuathirika zaidi na hata wengine kupoteza maisha. Kina cha taarifa, Robert Malala.
Ni kwa mujibu wa usemi wa madaktari katika eneo bunge la Butula wakati wa hafla ya matibabu ya bure kwa wakongwe katika wodi ya Marachi Magharibi chini ya ufadhili wa wakfu wa Inua Jamii. Kwenye hafla hiyo ya siku mbili iliyofanyika katika shule ya msingi ya Bumala E na Bujumba, madaktari chini ya uongozi wa Tony Agutu na Joseph Wanjala wamesema kuwa magonjwa ya shinikizo la damu na kisukari yameanza kukithiri miongoni mwa wenyeji.
We can say like out of 10 clients yenye we see in our facility, you'll find at least one or two is having one either of the chronic illnesses, either diabetes or hypertension, especially the older age above 35 years and above. Kulingana na statistic data yetu yenye tuko nayo kwa sub county, watu wengi wanaugua ugonjwa wa hypertension, ugonjwa ya sukari bila kujua. Pia kuna cases za cancer. Kulingana na data yenye tuko nayo, tuko na takriban karibu over 2000 clients wenye already wameanzishwa matibabu katika sub county hospital, na pia kuna wengine vile nimesema bado ambao hawajafanyiwa diagnosis, wako tu wanatembea bila kujua.
Wamesema kwa asilimia kubwa magonjwa hayo hutokana na mitindo ya kisasa ikiwemo aina ya vyakula vinavyotumika, huku akiwahimiza wenyeji kufanya vipimo na kutafuta matibabu kwa wakati. Aidha, madaktari hao wamesema kuwa mbali na magonjwa haya ambayo si ya kuambukizwa, magonjwa ya malaria ni tishio kubwa kwa wenyeji katika eneo bunge la Butula na kaunti ya Busia kwa jumla, ijapo wenyeji hujikokota kutafuta matibabu.
Yeah, na tukiangalia upande wa malaria statistic ya Butula ya Busia County tunaweza sema ni 38% prevalence rate of malaria. Inashinda hata ile ya Kenya mara mingi kwa sababu ya nchi tuko na 5% prevalence rate, but Busia pekee inachangia asilimia 38.
Magonjwa ambayo yanasumbua zaidi katika wanamarachi pia saizi ni malaria. Malaria ni magonjwa ambayo yapo hata kwa wakati huu saizi.
Kutokana na hali hii, mwaniaji wa kiti cha mwakilishi wa wodi ya Marachi Magharibi Simon Kuria ameanzisha shughuli ya kuhakikisha kuwa Kongo wanapata matibabu ya bure, mbali na kuweka mikakati ya kukabiliana na umaskini miongoni mwa wenyeji.
Tumefanya hii medical camp kuhakikisha huyo mama ambaye hana chochote anaweza pata matibabu, huyo mzee ambaye ako mbali anaweza pata matibabu. Watu hawa hawatalipa chochote kwa sababu madawa na kila kitu na haya mambo mengine yote nimehakikisha ya kwamba imeshughulikiwa. Kuhusu umaskini, kuna mambo mengi ambayo tumeongea. Asilimia 95 ya wakazi wa Marachi West ni wana biashara. So lazima tuweke kukue na ile environment nzuri ya kuhakikisha ya kwamba watu wetu wanafanya biashara pasipo kusumbuliwa. Ninaamini ya kwamba when we have investors ambao wanaweza kuinvest in our area, wanaweza kuandika vijana wetu, na basi tutakuwa tumepiga umaskini teke.
Baadhi ya Wakongo ambao wamepata matibabu hayo hawakusita kuelezea furaha yao.
Nauma mwili kila pale. Sasa hiyo ugonjwa hata kinatibu siponi. Kama imepona mimi nitafurahi na mwenye kitibu mimi.
Ugonjwa wangu ni kukuna mwili, kufika kulala, nasikia kifua nafanya chui chui chui.
Napigia asante kwa mtu analetea hospitali hapa, ndio nakimbilia kuja, tapigia kura.
Robert Malala, Nyota Wikendi, kaunti ya Busia.
Na kwingineko mtazamaji.